Makala kwa taarifa hiyo. Tanzania inatarajiwa kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa ya ndege za zamani yanayotarajiwa kufanyika hapa nchini kwa udhamini wa kampuni ya PUMA Energy Tanzania. Mashindano hayo yatafanyika nchini huku ikishuhudiwa washiriki kutumia ndege za zamani za miaka ya 20 ambapo zitarushwa na marubani kutoka maeneo mbalimbali duniani ikiwemo nchi kama Ujerumani, Afrika Kusini, Marekani, Uingereza na nyingine nyingi. Meneja mkuu wa Puma Tanzania Philippe Crasti akizungumza na waandishi wa habari amesema kuwa Tanzania ni moja kati ya nchi chache za dunia ambazo zimechaguliwa kuwa wenyeji wa mashindano hayo, ambapo baadaye marubani hao wanaoshiriki mashindano hayo watatembelea mbuga za wanyama na vivutio vingine vya utalii.
Watapata muda mzuri wa kutembelea mbuga za wanyama na vivutio vingine vya kitalii ndani ya nchi yetu. Hii itasaidia sana kutangaza vivutio vya kitalii katika nchi yetu kwa dunia, kwani tukio hili linafuatiliwa na maelfu ya watu kutoka sehemu mbalimbali ulimwenguni.
Kadiri ya matayarisho ambayo tumejitayarisha, ndege hizi kama alivyoeleza mkurugenzi ni za siku nyingi. Ukiziona zinazofanana hata kupitia picha ni muundo wa zamani kabisa, lakini ndege hizi ni muundo wa zamani kwa kiasi kwamba ni kwa muundo ambao ulikuwa unaonekana 1920. Sasa hivi tuna ndege kubwa za namna na namna, lakini hizi ni ndege zinazotumia piston, injini zake ni za piston kama magari yalivyo.
Mtazamaji, umemsikia meneja mkuu wa PUMA Energy Tanzania Philippe Crasti akijaribu kuzungumza kwa Kiswahili. Makumbusho.